Asubuhi hii ya leo kikosi cha Young Africans kimeanza safari ya kuelekea kule mjini Lubumbashi nchini Kongo, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa tatu wa hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Timu ya Kishamba Media ipo safarini kuelekea kule, lakini pia sisi tuko hapa airport kwa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amewatakia kila la heri mashabiki wote ambao wanasafiri kwa basi kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao, huku pia akiwaomba mashabiki ambao wanabakia Tanzania kuiombea timu yao iweze kufanya vizuri katika mchezo huo.
Yeah, kama wote nafikiri mmejitokeza kwa ajili ya kuiona timu inasafiri. Safari ya kwenda Kongo ndio inaanza leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuende salama, tuende tukaipigania timu yetu. Najua ni muhimu kupata matokeo katika mchezo huo, na viongozi wanakwenda, wachezaji, technical staff kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kupigania timu yetu na kutafuta matokeo. Tuombeeni Mungu na wale ambao wako barabarani tuombe Mungu afike salama na waweze pia kurudi salama, lakini kimpendeza Mwenyezi Mungu basi turudi na points 3. Asanteni sana.
Asante sana.
Rekodi yoyote ya mchezo wote dhidi ya TP Mazembe. Tunaondoka hapa na akili moja ya kwenda kutafuta matokeo mazuri Lubumbashi, kwa sababu hapa tulipofika hakuna rekodi yoyote inaweza kutusaidia. Kinachoweza kutusaidia hapa ni jasho letu kuvuja ipasavyo, kuwa imara dakika 90, kuweza kupata matokeo mazuri. Hii mechi na TP Englebert Mazembe sisi kwetu ni do or die. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha tunapambana kwa jasho lote tuweze kurudi nyumbani na matokeo mazuri inshallah.
Maandalizi pengine na
Kikosi kiko sawa kabisa. Nafikiri mchezaji pekee ambaye ni majeraha ana majeruhi ambaye tuko naye kwenye kikosi chetu sasa hivi ni Shadrack Boka peke yake. Lakini wengine wote kwa mazoezi ya mwisho ambayo yamefanyika pale KMC wako fiti na wako tayari. Kwa hiyo itadepend sasa, yes, itadepend kwa kocha wetu Said Ramovic nani ataona inafaa kumpa nafasi kucheza kwenye mchezo huu.
Na uzungumzaji wa wapinzani wenu ambao pia na wenyewe wana uhitaji mkubwa wa alama tatu kama nyinyi.
Mazembe ni timu nzuri, tumewaona mechi yao na MC Alger nyumbani, wali create nafasi nyingi lakini walishindwa tu kuzitumia, haikuwa bahati nzuri kwao. Tumewaona mechi yao genini dhidi ya Al Hilal Omdurman, walicheza vizuri licha ya kufika Mauritania muda mchache kabla ya mechi. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba ni timu nzuri. Na wenyewe pia mechi hii dhidi ya Yanga kwao pia ni do or die, na wao wanatafuta kuamkia kwetu na sisi tunatafuta kuamkia kwao. Kwa hiyo acha kikaumane inshallah.
Ni mechi ngumu semaje?
Ni mechi ngumu kwelikweli kulingana na situation ya matokeo yalivyo, lakini hakuna namna, lazima tukaikabili hiyo mechi na tuonyeshe ni kwa kiasi gani tunaweza kupata matokeo mazuri dhidi yao.
Katika mechi hii CEO Andre Mtine ambaye anaifahamu vizuri Mazembe na wachezaji wenu ambao wanatokea Kongo wana faida gani kwenu?
Neno la matumaini sasa.
Ndio maana nimesema sasa hivi sio muda wa kutafuta vijisababu sababu pa pembeni. Sasa hivi focus ni kwenda kucheza kwa kuvuja jasho, kupambana tupate matokeo mazuri. Hata kama sio tu kwamba alishawahi kuishi, hata kama angekuwa mtoto wa Moise Katumbi tusingemtegemea. Sisi tungetegemea jasho letu kwenye pitch tuweze kupambana. Wachezaji nimewaonyesha clip za mashabiki ambao wanasafiri kwa njia ya basi, safari ya zaidi ya siku 2. Nimewaambia hawa watu walitufuata Namungo, tupo kwenye nyakati ngumu. Leo hii tena wameinuka hapa, safari ni ndefu, zaidi ya watu 70 wanakwenda kuungana na matawi mengine ambayo yuko mipakani kwa ajili ya kuvuka kuelekea Kongo. Hawa watu wote hawa wanasafiri kwa sababu wana matumaini na nyie. Ingekuwa Yanga tuna wachezaji wavunja kuni, hakuna mshabiki ambaye angesubutu kutembea siku 2 3 njiani kwenda kushangilia timu. Wana imani kubwa sana na nyie. Kwa hiyo nawaomba na wameniahidi kwa mechi hii watakwenda kupambana pia kwa ajili ya kuwapa heshima mashabiki wetu ambao wamesafiri, lakini pia ambao wamebakia hapa wakiombea dua timu yetu. Kimsingi kila mwana Yanga sasa hivi ana namna yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu tuweze kusaidiwa kwenye hili jambo. Lakini mwisho wa siku Mungu atakwenda kuwajalia nguvu wachezaji wetu kwa sababu wanaingia kwenye pitch. Kwa hiyo tumezungumza nao na wao wanatambua ugumu wa huu mchezo, kila mtu anatambua ugumu na umuhimu wa huu mchezo, na kama Yanga naamini tuko tayari kwenda kupambana Lubumbashi.
Malengo yako pale pale ya kutoboa kwenye kundi.
Young Africans malengo yetu yako pale pale, tufuzu kwenye hili kundi kuendelea hatua inayofuatia. Na kimahesabu bado tupo kwenye race ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo hatujakata tamaa na haijaisha hii na hatujachoka.
Tunakwenda kupambana kwa jasho letu lote Lubumbashi tupate matokeo mazuri inshallah.